Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kuendelea kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ama hutuba yetu ya leo inatuambia fala yazalu ni'amullahi tatabu alaina, haziachi kuwa neema za Mwenyezi Mungu ni zenye kufuatana juu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuneemesha neema mbalimbali ambazo zinafululiza, zinafuatana. Anasema watafadhuluhu yakburu wa yakthuru, na fadhila zake Mwenyezi Mungu zinakuwa ni kubwa alafu ni nyingi sana fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tati ni'matun illa aqabaha ukhra, haiji neema yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ikiondoka hiyo inafuata neema nyingine. Kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alituletea mwezi mtukufu wa Rajab, alafu ni neema katika miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, Rajabu ikaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea neema nyingine ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Neema hii Shaabani nayo hiyo inaondoka. Baada ya kuondoka Shaabani, Allah subhanahu wa ta'ala hivi karibuni anakwenda kutuletea neema nyingine kubwa kuliko zote, neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema wama tati ni'matun illa aqabaha ukhra, haiji neema yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ikiondoka hiyo Allah analeta neema nyingine. Itakapoondoka Shaabani hii tulionayo, tumebakiza masiku machache tuende kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema yarhamu biha Allahu ibadahu almuhtajina ila aunihi, kupitia neema ya Ramadhani ambayo imebakiza siku tatu nne ifike, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuwarehemu, anakwenda kuwahurumia waja wake ambao almuhtajina ila aunihi wa ghufrani, waja ambao watakwenda kuhurumiwa, watakwenda kurehemewa ni wale wenye kuhitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, ni wale wenye kuhitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu, ni wale wenye kuhitaji neema za Mwenyezi Mungu, ni wale wenye kuhitaji kukirimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kuna watu hawako tayari katika haya, hawahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, wao wanajitosheleza. Inawezekana kuna watu hawako tayari, hawahitaji kusamehewa na Mwenyezi Mungu, wao wanaona wako sawa sawa. Inawezekana kuna watu hawahitaji neema za Mwenyezi Mungu, wao wanaona tayari wamekwishamaliza. Inawezekana kuna watu hawahitaji karama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao wanaona ni kila kitu wamekwishamaliza. Ala wa inna min ajalli ni'amihi wa arfaiha wa ajmaliha ijabahu alaina saumu Ramadhan. Hakika hutuba inatuambia hakika, jueni na mfahamu, hakika katika miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa, zilizokuwa tukufu, zilizokuwa nzuri, ambazo zinatakiwa watu wazikimbilie ni mwezi mtukufu unaokuja wa Ramadhan. Hutuba inatuambia wama adraka ma Ramadhan, Ramadhani ni kipi kitakachokujulisha Ramadhani ni nini? Ramadhani ni nini? Wewe utaijuaje Ramadhani kwamba ni kitu bora, ni mwezi mtukufu kuliko miezi yote, ni neema kubwa kuliko neema zote? Wama adraka ma Ramadhan, ni kipi hicho kitakachojulisha ni nini Ramadhan? Idh saha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, imekuja hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea ubora, katika kuelezea utukufu, katika kuelezea fadhila za Ramadhani, Mtume katika hadithi sahihi anasema idha dakhala Ramadhan, pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Futihat abwabu aljanna au futihat abwabu aljinan. Itapofika Ramadhani hivi karibuni, siku chache zijazo, inakwenda kufunguliwa milango yote ya pepo. Mtume anasema katika hadithi hii, idha dakhala Ramadhan futihat abwabu aljanna, inakwenda kufunguliwa milango yote ya pepo, inafunguliwa. Allah anakwenda kufungua milango ya pepo kwa sababu ya Ramadhani imeingia. Miezi yote hii milango iko imefungwa, lakini Allah anakwenda kuifungua na iache wazi kwa sababu ya Ramadhani. Ni neema iliyoje! Mtume akaendelea kusema wa ughliqat abwabu jahannam, na inakwenda kufungwa milango ya jahannam yote inafungwa, milango yote ya jahannam inafungwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu inakuja neema kubwa, ni kwa sababu inakuja Ramadhani, milango yote ya moto inafungwa. Mtume akaendelea kusema wasulsilati shayatin, wanakwenda kufungwa minyororo, mashaitani wote wanakwenda kufungwa minyororo. Kwa sababu gani? Ramadhani inakwenda kuingia. Hebu angalia, Allah anafungua milango yake yote ya pepo, Allah anafunga milango yote ya moto, Allah anafunga mashaitani wote, anawafunga minyororo, anakwenda kuwatupa katikati ya bahari. Kwa sababu gani? Hawa mashaitani wanatakiwa wawapishe waja wa Mwenyezi Mungu, waipokee neema ya Mwenyezi Mungu bisalamin aminin, kwa salama na amani. Faya li saadati man amsaka bizimami nafsihi fi hadha ash-shahri al-azim, ni kheri iliyoje, ni kheri iliyoje kwa yule ambaye inapokwenda kuingia Ramadhani anakwenda kuzishikilia kamba za nafsi yake, anakwenda kuzishika sawasawa kamba za nafsi yake. Nafsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielezea, inna nafsa la ammaratu bisui, hakika nafsi ni kitu kibaya sana kushinda hata sheitani. Nafsi ndio yenye kuamrisha sana mabaya. Sasa khutba inasema faya li saadati man amsaka bizimami nafsihi, ni kheri iliyoje kwa yule ambaye atakwenda kuzishika vizuri kamba za nafsi yake fi hadha shahri alazim, katika huu mwezi mtukufu. Kheri iliyoje! Nafsi inatapatapa, nafsi inakuamrisha ufanye mabaya. Khutba inakuambia ni kheri iliyoje kwa mtu ambaye atakwenda kuzishikilia sawasawa kamba za nafsi yake katika mwezi unaokuja mtukufu wa Ramadhani. Washammara an sa'idi aljiddi, na akaenda kujipinda katika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fasalaka biha sabila aljanna, akaielekeza nafsi yake, ameishikilia sawasawa nafsi yake, akaielekeza nafsi yake njia ya kwenda peponi, kwa sababu njia iko wazi. Mashaitani wamefungwa, milango ya moto imefungwa, milango ya pepo iko wazi. Kwa hiyo khutba inakwambia ni kheri iliyoje kwa mtu ambaye ataielekeza nafsi yake katika njia ya kuelekea peponi. Wajannabaha subula nar, ni kheri iliyoje kwa mtu ambaye ataiepusha nafsi yake na njia za kwenda motoni. Waya lihasarati man salaka biha tariqa almasiya, ni khasara iliyoje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni khasara iliyoje, ni kufeli kulikoje, ni kuharibikiwa kulikoje kwa mtu ambaye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu ambao unakuja akaielekeza mtu nafsi yake katika njia ya maasi. Waya li khasarati man salaka biha tariqa almaasiya, ni khasara iliyoje, ni kufeli kulikoje, ni kuangamia kulikoje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu bado anaielekeza nafsi yake katika njia za maasi. Walhawani, akaielekeza nafsi yake katika njia za matamaniwa. Wa auradaha mawarid alhalak, akaipitisha mtu nafsi yake katika mapito ya kuangamia. Hasara iliyoje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani! Mashaitani wamekwishafungwa, milango ya pepo yote imekwishafunguliwa, Milango ya moto yote imekwishafungwa, alafu bado wewe unakwenda kuielekeza nafsi yako kwenye maasi. Na kuingia Ramadhani, anakwenda kuzishikilia kamba za nafsi yake, anakwenda kuzishika sawasawa kamba za nafsi yake. Nafsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielezea, inna nafsa la ammaratu bisui, hakika nafsi ni kitu kibaya sana kushinda hata sheitani. Nafsi ndio yenye kuamrisha sana mabaya. Sasa khutba inasema faya li saadati man amsaka bizimami nafsihi, ni kheri iliyoje kwa yule ambaye atakwenda kuzishika vizuri kamba za nafsi yake fi hadha shahri alazim, katika huu mwezi mtukufu. Kheri iliyoje! Nafsi inatapatapa, nafsi inakuamrisha ufanye mabaya. Khutba inakuambia ni kheri iliyoje kwa mtu ambaye atakwenda kuzishikilia sawasawa kamba za nafsi yake katika mwezi unaokuja mtukufu wa Ramadhani. Washammara an sa'idi ljiddi, na akaenda kujipinda katika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fasalaka biha sabila aljanna, akaielekeza nafsi yake, ameishikilia sawasawa nafsi yake, akaielekeza nafsi yake njia ya kwenda peponi, kwa sababu njia iko wazi, mashaitani wamefungwa, milango ya moto imefungwa, milango ya pepo iko wazi. Kwa hiyo khutba inakwambia ni kheri iliyoje kwa mtu ambaye ataielekeza nafsi yake katika njia ya kuelekea peponi. Wajannabaha subula nar, ni kheri iliyoje kwa mtu ambaye ataiepusha nafsi yake na njia za kwenda motoni. Waya lihasarati man salaka biha tariqa almasiya, ni khasara iliyoje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni khasara iliyoje, ni kufeli kulikoje, ni kuharibikiwa kulikoje kwa mtu ambaye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu ambao unakuja akaielekeza mtu nafsi yake katika njia ya maasi. Waya li khasarati man salaka biha tariqa almasiya, ni khasara iliyoje, ni kufeli kulikoje, ni kuangamia kulikoje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu bado anaielekeza nafsi yake katika njia za maasi. Walhawani, akaielekeza nafsi yake katika njia za matamaniwa. Wa auradaha mawarid alhalak, akaipitisha mtu nafsi yake katika mapito ya kuangamia. Hasara iliyoje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani! Mashaitani wamekwisha fungwa, milango ya pepo yote imekwisha funguliwa, milango ya moto yote imekwisha fungwa, alafu bado wewe unakwenda kuielekeza nafsi yako kwenye maasi.